Hatimaye Kajala na yeye ameamua kutoa jibu ama ameamua kumjibu Harmonize juu ya yale yote ambayo yamekuwa yakiendelea kwa sasa. Unafahamu siku ya jana moja kati ya stori kubwa ambayo ilikuwa ikizungumzwa sana huko mitandaoni ni ile ishu ya kumhusu Harmonize juu ya kumtambulisha ama juu ya kushare post akiwa na mwanamke mwingine maarufu kama Feza Kessy, na ilikuwa ni moja kati ya topic hot kabisa huko mtandaoni, kwa sababu wengi sana wakahisi kwamba ni mahusiano tu haya na hakuna kingine ambacho kinaendelea hapo. Sasa watu wengi sana kupitia ile post wakawa wanamtagi sana Kajala na kumwambia Kajala, umeona sasa wewe unasema wa nini? Wengine wanajua, wenzako walikuwa wanajiuliza kwamba watampata lini. Na kabla ya hapo Harmonize alikuwa akiposti ama akishare vitu mbalimbali kupitia peji yake, mara aseme jamani, kuna mtu mtoto wa mtu tena huko anataka kuwa tajiri, alikuwa anaulizia bei ya Range Rover, anataka kumnunulia Range Rover. Yani kuna mengi sana ambayo alikuwa akiyaposti. Ni azifu ameingia kwenye penzi jipya na anataka kufanya huyo mtoto wa mtu aweze kuwa tajiri, lakini pia kuna vijembe mbalimbali ambavyo alikuwa akimpatia Kajala. Siku ile aliainisha kazi tatu za mwanamke ni kubandika kucha, kuchezea nywele, yani kushika funguo za gari, kupokea zawadi ama kuhesabu pesa, kupokea zawadi. Sasa tukawa nasema ina maana kwa mantiki hiyo ni ameshamtoa ama amemshusha hadhi Kajala, kwa sababu hata Kajala kazi yake ilikuwa ni hiyo tu, hajasema kupika, hajasema ni nini, yani unaelewa, yani ni kama amemkosoa hivi Kajala kwamba sio aina ya wife material. Kwa hiyo mambo yalivyoanza kuwa vile tu, akaanza sasa kuzungumza mengi juu ya kumpatia zawadi mwanamke, bana zawadi gari nini, yani mambo yakawa ni mengi, hatujakaa sawa. Harmonize akashare picha akiwa na Feza Kessy mrembo maarufu kweli kweli, bana, naye si haba, hata kwenye comment huko kadha wa kadha kwenye peji za wadaku bana, mara baada ya kuposti huko Instagram wameshaanza kuweka competitions na wengi sana wakawa wanajibu kwamba hata kama wote wanaenda gym, hata kama wote wana mashepu, lakini kuna watu ambao wamezipeleka kura zao kwa Kajala. Sasa Kajala bana, ili jambo limemfikia, stories zote zinazoendelea, mambo yote yanayoendelea mtandaoni unafahamu zinamfikia. Na kama unamfuatilia vizuri Kajala, kuna vitu vingi sana ambavyo anaviandikaga kupitia kwenye page yake, licha ya kwamba ameonyesha ile hali ya kumove on kabisa kabisa mazima, yani sasa hivi yuko na maisha mengine, yuko na furaha yake na hajapungukiwa na chochote kile, kwa sababu umemwona baada ya kuachana na Harmonize ameweza kabisa kuhama mjengoni pale alipokuwa akiishi awali. Hayupo sasa hivi, anaishi yuko kwenye apartment nyingine kabisa, yeye na mtoto wake wamehama kwenye mwezi, oh, of course ilikuwa ni this January nini, yani hata wiki haijakata bado tangu waweze kuhamia kwenye hiyo nyumba mpya. Sasa tukawa tunajiuliza, maana pesa ambazo mlikuwa mnazikusanya kule kwa Harmonize ndo mmekuja kuzitunza tunza we, mmemeki meki we. Ehe, mkaja break ya kwanza mara baada ya kutoka kule ni kuonyesha sasa mafanikio mlioyapata kupitia kule. Mmeamua sasa kuchukua nyumba kubwa ama apartment nyingine ambayo tunamuona Kajala hadi chooni kuna flat screen ya maana pale, kuna TV. Ukienda nyumbani kwa Paula kumeshiba. Wewe mwenyewe unajiuliza watu pesa wamepata wapi ikiwa Paula hana kazi na mambo mengine kama hayo. Sasa I mean, ikiwa Kajala hana kazi, mtoto wake ndo ana lile duka tu hivyo. Sasa Kajala kuna kitu ambacho amekiposti mara tu baada ya watu kumwataki sana na kumwambia kwamba umeona mwenzako Harmonize anaga shombovu, ni mtu ambaye kwanza hawezi kukaa bila mahusiano. Alafu kuna wale watu ambao huwa anapenda kuwa nao. Mara baada ya kumposti hiyo Feza Kessy, watu wengi wakaja kumwambia kwamba Kajala umeona kule wameanza kumtagi, wakaanza kumwambia maneno kadha wa kadha. Sasa kumbe Kajala watu wamesha move on kitambo, yani kitambo. Sasa amekuja kutupa jibu hili hapa mara baada ya maneno mengi sana, kwa yani maneno kuwa mengi sana juu yake, watu kumtagitagi, watu kumweka kwenye competitions na yule mwanamke, watu kufanya nini sijui. Sasa yeye akaja akaposti hii clip fulani vya motivation. Unafahamu Kajala, Paul, I mean Kajala ni mtu wa motivation sana. Yani anajibu kwa kumotivate. Kwa hiyo ameposti hiyo picha video hapo, then huyo mwanamke anajaribu kuwaeleza watu yani kwamba hakuna haja ya kupoteza siku yako bana kwa kufeel, yani kwa kujutia ama kujiona kama una hatia. Haijalishi ni kitu gani ambacho kilitokea, lakini usipoteze muda wako ama usipoteze siku yako katika maisha yako kufeel guilt, yani Kujisikia vibaya, kuona kwamba mkosaji, kuona kwamba yani kujutia kile kitu unachotakiwa kufanya bana, yani kujutia kile kitu ambacho umekifanya kwa habari ya kwamba ni kibaya, yani haina haja ya kupoteza muda kukifikiria iko kitu hata kama ni kibaya. Unachotakiwa kukifanya ni kurepenti, yani kutubu, unafahamu eh? Yani hivyo. Lakini pia kingine unachotakiwa kukifanya ni kumwambia Mungu aweze kukusamehe. Yani Mungu aweze kukusamehe lakini pia unaupokea ule msamaha. Baada ya hapo wewe unashekata, then unaendelea mbele. Yani anamaanisha hivyo kwa maana kwamba yeye tayari alishatoka huko kitambo sana, na wala hajutii kama vile ambavyo wengine wamekuwa wakimuona kama ni mtu ambaye anayajutia sana. Yani anajutia sana mara baada ya kumuona ex wake amemposti mwanamke mwingine, kwake ni kama anajutia kwamba da, ile nafasi yangu, ina maana leo hii amekuja kuchukua mtu mwingine hata mwezi haujakata. Kwa ni kama anajaribu kutuambia kwamba yeye tayari alishaondoka huko. Ni sawa alivyovifanya si vitu sahihi, sababu kurudiana na Harmonize, mtu ambaye alimuumiza mtoto wake kipenzi, unaelewa, tayari alishafanya mengi mabaya huko ya kumuumiza yeye, ni kama kosa kubwa sana, hata kwa habari ya kumuumiza mtoto wake. Yani Kajala ni kama alimuumiza mtoto wake. Sema tu Paula amekuwa ni mtu ambaye anampenda sana na mapenzi mengi sana kwa mama yake. Kwa hiyo haijalishi mama yake ameumiza kiasi gani, ndo vile tunaambiwa mzazi hakosei, basi imebidi tu aende naye hivyo hivyo, lakini ndo hivyo, yani ni jambo ambalo alilibeba tu kiutu uzima, lakini ni kitu ambacho kinaumiza, na hata yeye pia amejijua kwamba amekosea, na ndio maana hata mara baada ya kuachana na Harmonize, Kajala aliandika ule ujumbe kwamba hana haja ya kutia huruma, hana haja ya kulalamika, kwa sababu kwa kitu ambacho amekifanya ni kweli ni cha aibu, anapaswa kuambiwa chochote kile. Lakini ndo hivyo, alikuwa anajua kabisa kwamba ni kitu ambacho amekifanya ni kibaya. Kwa hiyo kwake leo hii anakuambia kwamba yani hana haja ya kupoteza muda kufeel kwamba ana hatia kwa kitu ambacho amekifanya, hata kama ni cha kukosea kiasi gani. Yeye ni kwamba anachotakiwa kukifanya ni kutubu, na bila shaka ameshatubu, ameshaomba msamaha kutoka kwa Mungu, lakini ameupokea, na kinachoendelea kwa sasa hivi ni kumove on. Kama unamfuatilia vizuri Kajala utapata kugundua maisha yake kwa sasa yamebadilika kwa kiasi kikubwa. Muda mwingi sana yuko na mtoto wake, muda mwingi sana yuko gym, muda mwingi sana yuko anaendelea na mambo yake, na mwili wake unapungua. Si kwamba anapungua kwa stress, ni kwamba na huu mwili aliokuwa nao sasa hivi ndio unampendeza hata ukiutazama. Ni mwili wa mazoezi, ni mwili ambao umebalance, manyamanyama anapungua kidogo, yani kidogo anakuwa na mwili fulani hivi amazing, body fulani hivi amazing. Harmonize pia amepungua. Wengine wanasema Harmonize ndo amepungua kwa stress, lakini Kajala hajapungua kwa stress. Anyway, mimi sijajua mtazamo wako ni upi kupitia hiki ambacho yeye mwenyewe binafsi Kajala amekiposti hapo kuzungumzia habari za kutojisikia vibaya. Bana, hata kama mnamsema sema huko mnamtagi juu ya huyo mwanamke, lakini kabla sijamaliza habari hii nikujuze tu kwamba yule si kwamba ni mtu ambaye, ama yule Feza Kessy si mwanamke ambaye ana date na Harmonize kwa kile ambacho alikuwa akifikiria watu. Ilikuwa ni teaser tu, yani ni kuwatikisa tikisa watu pale alipoandika no mara wa, alafu akamtagi Feza Kessy na kuweka vi-emoji vya makopa. Ilikuwa ni kama tuna promote wimbo wake ujao, na umeshatoka wimbo huo. Wimbo huo tayari umeshatoka, unaitwa Wote, na hata yeye pia ameandika kusema kwamba da, kuna watu ambao wanasema eti tunapendeza tukiwa pamoja. Kwa hiyo ni kuna wengi sana ambao walifikiria kwamba ni kitu ambacho ni cha kweli, lakini baada ya kutoka huo wimbo wengi wakafikiria hapana, hakuna ukweli ndani yake, bali tu ni wimbo. Lakini yeye Kajala alijibu muda ule ule, yani masaa yale yale ambayo Harmonize alimposti Feza Kessy, ndio masaa hayo hayo ambayo Kajala aliweza kushare hiyo post hiyo na ambayo nimeizungumzia hapa kwenye Insta story yake. Kwa unaona ni namna gani kuna mambo fulani hivi ambayo alikuwa anayalenga. Ni jibu tosha kabisa ile pressure alikuwa anaona kabisa kwamba hapa nikiposti, yani kwa kuwa ameposti hivi ni lazima watu wataanza hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo akaamua kuwawahi mashabiki na kuambia hivyo, yani we yeye wala ha feel guilty, yani haisi, yani kwamba ni si kwamba anajutia bana, na wala hawezi akapoteza muda wake kwa kujutia kosa ambalo alilifanya, ila tu ndo hivyo ametubu, ameomba msamaha, amepokea, lakini pia ame move on. Kwa hiyo msimuhusishe tena na issue ambazo zinaendelea huko juu ya Harmonize na wanawake wengine ambao tutawaona kuanzia leo na siku zinazokuja. Yeye hayupo kabisa, amesha move on. Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph ni.